Kwa kweli ni swala la sisi kujivunia, kwa sababu STAMICO ndio mlezi wa wachimbaji wadogo. Kwa staili hii ndo tunaona maana ya mlezi ni nini, kwa sababu kutuletea mitambo ya kudirili, kwa kweli tunatoka kwenye uchimbaji wa kubahatisha. Leo uko na hela, kesho huna pesa, kwa sababu umezimaliza kwenye sehemu ambayo ni ya kubahatisha. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Madini ndugu Anthony Mavunde kwa kuja na haya maono 2030, madini ni maisha na utajiri. Amekuja kwa nia ya kwamba tutafitiwe madini yetu ili tupate kuwa na maisha bora na utajiri, kwa sababu bila kuwa na taarifa ya kijiolojia kwenye maeneo yetu hatuwezi kuwa matajiri wa kudumu. Leo tunapata milioni 600, kesho unaenda unaziweka pale, unabahatisha zinapigwa zote. Kwa hiyo sasa hivi tutatoka katika uchimbaji ule, tutaenda kwenye uchimbaji mzuri kwa kuliona hilo shirika la STAMICO. Kwa kweli tunawapongeza sana. Lakini sambamba na hayo, maendeleo yanakuja na changamoto nyingi. Sisi katika kutafutiwa maeneo yetu tunailiomba sana shirika kwamba bei ya kuchoronga, ya kudirili kwa mfano kama mtambo huu unavyodirili iwe wazi, wachimbaji wote wajue kwamba nikileta huu mtambo kuufikisha hapa kwenye mgodi wangu unadirili kwa gharama gani na kosti yake ni vipi na walipaje watu. Nasema hivyo kwa sababu tunataka kwamba, kwa sababu hili ni shirika ambalo ni walezi wa wachimbaji, isije kaonekana mitambo yake inafanana kama ya wale wafanyabiashara wengine ambao mashirika ambao yapo. Sisi tunategemea kwamba gharama za STAMICO, kwa sababu sisi ndio anatulea, ziwe angalau chini kidogo, ili tuone namna ni umuhimu wa kwamba kweli huyu ni mama, huyu ni baba, mlezi wetu ameamua kutusaidia. Sambamba na hilo, kwa sababu maneno mengi sana yameongewa, mimi hapa nimetumwa na rais wa shirikisho la wachimba madini ndugu John Wambura Bina kuja kuambia neno moja tu kwamba kulingana na serikali sasa imeamua kutushika mkono wachimbaji. Sasa na sisi tutengeneze mazingira ya kuweza kutambulika vizuri, kuweza kuchimba kwa tija na kuweza kulipa kodi ya serikali, kwa sababu tunapolipa kodi ya serikali ndio tunaivuta serikali kuweza kutupa misaada hii na kutusaidia katika teknolojia kama hizi. Kwa hiyo tumeona kitu kimoja. Mimi nataka kuongelea swala moja aliyonituma Mheshimiwa Rais ni swala la kwamba FEMATA kwa kushirikiana na Wizara ya Madini wameona kuna umuhimu sasa ya wachimbaji kuwatambua. Wakaleta mpango kwamba wachimbaji wote Tanzania sasa wapate vitambulisho. Wapate vitambulisho kwa sababu gani? Wapate vitambulisho ili wajulikane fulani anachimba wapi, anachimba kwa nyenzo gani, ana mgodi gani, ana makarasha mangapi, ana excavator ngapi, wanachimba wako wangapi. Fulani anafanya biashara ya kugonga gonga mawe machimboni, hao akina mama wako wangapi? Ili sasa serikali inapotaka kuleta msaada kuwatambua, kuwapa misaada hao watu waweze kusaidiwa vizuri. Kwa hiyo ili serikali ijue kwamba inataka kuwasaidia wachimbaji, lazima ijiulize hao wachimbaji tunaoenda kuwasaidia wako wangapi? Sasa hivi tunakadiria kuwa na wachimbaji milioni 6, lakini hizo data haziko rasmi. Kwa kupitia vitambulisho hivi wachimbaji wa Tanzania watajulikana wako wangapi. Lakini wachimbaji wenzangu, sasa hivi hapa imepitishwa sheria mle bungeni inasema kwamba mchimbaji sasa sisi tuwe tunalipa kodi ya serikali TRA 2%.
Na hiyo kodi ya serikali ya 2% tumeitengeneza kwa mchimbaji iwe kodi ya mwisho. Asiwe mchimbaji anakuwa anafuatwa tena anapokuwa anapata maisha yake. Kwa tukaona kwamba wachimbaji tuna changamoto sana. Unanikuta mimi hapa ninafanya kazi na mwenye leseni, lakini yule mwenye leseni anajulikana ni mmoja kwenye mgodi wa watu 100,000. Unakuta mle kwenye nani, kwenye mgodi kuna watu wana hisa, wana mialo, wanatengeneza vifusi. Wanapopeleka Rujen, unakuta katika share yao wako watu 7, wanaenda kupata kilo 10. Wanapopata kilo 10 wanagawana kila mmoja kwenye milioni 300 labda. Wanapogawana milioni 300, anayejulikana analipa kodi anajulikana mtu mmoja tu mwenye leseni. Hawa wengine watano hawa hawatajulikana wamelipa kodi. Mbele ya safari wakienda, kwa mfano anakaa anachimba hapa Tarime, lakini anakaa Tanga, anaenda milioni yake 200, anaenda kuwekeza nyumba kule, akijenga ile nyumba, alafu baadaye wanakuja TRA wanamuuliza, wewe hii nyumba umeipata, ulifanya fanyaje mpaka ukajenga? Jibu atasema nilikuwa nachimba Tarime na nikapata pesa na nikanunua hii. Atamuuliza ulilipa wapi kodi? Atasema nililipa, tulilipa kabisa hivi. Hebu leta kumbukumbu, unaitwa nani? Wakimwangalia kwenye kumbukumbu hakuna mahala anatajwa amelipa kodi. Kwa hiyo inakuta tena anakadiriwa upya. Wakati sisi huku tunakatwa moja kwa moja na tunakatwa sisi bila kufanywa mahesabu kwa sababu hatutunzi kumbukumbu. Tumelipa kodi, lakini kumbukumbu ya wewe umelipa kodi inakuwa haipo. Kwa hiyo FEMATA na Wizara ya Madini tumekuja na mpango wa kwamba wachimbaji sasa wapate kitambulisho. Tumetafuta kampuni ya TNT ya kutoka Israeli ambayo inatutengenezea kitambulisho cha kidigitali ambacho kinakuwa kinatunza kumbukumbu zote za mchimbaji. Anapokuwa ukipata hiyo nani kitambulisho unaweka kwa fingerprint, taarifa zako zote zinaingia kwenye hizo kitambulisho. Kutakuwa na namba ya mtu, kila mtu atatambulika katika Wizara ya Madini kwa hiyo namba. Kwa maana hiyo leo, kwa sababu niko na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tarime hapa, tuna mpango huo wa wachimbaji kuwapa vitambulisho. Kwa hiyo hili zoezi, wachimbaji wangu, wachimbaji wenzangu, tulipokee kwa dhati. Lina faida nyingi, siwezi kuzielezea hapa kwa sababu ya muda, lakini ni zoezi ambalo linakwenda kutukomboa. Sasa hivi Wizara ya Madini kupitia waziri wetu ametukutanisha na mabenki. Mabenki sasa wamekubali kutukopesha. Serikali sasa na yenyewe ikasema kwamba hawa mabenki watatukopeshaje, hatuaminiki. Serikali kupitia BOT wameamini sasa kutudhamini wachimbaji hapo. Kwa wameamua kutudhamini wachimbaji, tutahakikiwa kwamba kama mimi nachimba hapa STAMICO lazima wanijue kama nachimba, lakini lazima GST wanihakikishie, waihakikishie BOT kama inachimba. Lakini lazima na shirikisho la vyama kupitia LEMAS kwa wenye viti wetu wa Malema, lazima waweke mkono kwamba kweli huyu ni mchimbaji wetu. Na kwa kufuatia hivyo LEMAS ataweka kama wewe ni mchimbaji ili ukapata ule mkopo, kwa sababu utaonyesha kitambulisho. Kwa hiyo mimi mwenyekiti na mgeni rasmi, la kwangu ni hilo, ni kuwaomba kwa pamoja kwamba swala la vitambulisho tulichukue kwa kila mtu. Sio lazima uwe na mgodi, hata ungekuwa unafanya kazi, nimeelezea, hata kama ungekuwa wewe unafanya shughuli za migodini humu, una blasti, unafanyaje, unapata pesa kupitia madini, tunataka ujisajili uwe mchimbaji.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12.
2 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.